Ikawa sasa pale pametengenezwa tenda maalumu kwa ajili ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Allah na Allah naye atakunusuruni. Wapi sasa watu wanaoamini maneno haya? Wanaoamini maneno haya ni wale watakaosimama wakafanya kazi ya tablighi, kuwaeleza watu kalima ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hawa Allah amewaahidi atawanusuru. Yuko kafiri mmoja akiitwa Suraki. Sasa kwanza Suraki akamwambia Abu Jeheli, mimi nitakupatia Muhammad. Je, utanilipa? Akamwambia naamu, utanilipa kiasi fulani nitakupatia. Suraki alikuwa yeye ana utaalamu wa kufuata nyayo. Hata kama mtu kakimbia kenda kujificha mahali fulani, yeye atafuatilia, atafuatilia mpaka mwisho atasema yumo humu huyo mtu. Kwa hivyo Suraki akapewa, akaahidiwa alichotaka. Sasa akatoka na wale maadui sasa na panga zao. Wakapita. Suraki anambia huyu Muhammad kapita hapa, huyu Muhammad kapita hapa, huyu Muhammad kapita, mpaka wakafika kwenye pango. Walipofika kwenye pango, Suraki anamwambia Aba Jahali, Muhammad yumo ndani ya pango humu. Aba Jahal anamwambia Muhammad hayupo, kwa sababu baada ya kuingia mle ndani ya pango, Mtume Muhammad yeye na Abubakari pale akazungusha nyumba yake buibui, akapatanda pote pale mlangoni, halafu akaenda njiwa akataga pale na akalalia. Sasa Aba Jahali anamwambia Suraki, Suraki, siku zote nakuamini, lakini leo sikuamini tena. Wewe unasema Mtume Muhammad yumo humu, wakati alipita wapi sasa? Kama ingepita hapa, hii nyumba ya buibui singebomoa, huyu ndege engeondoka, asengekaa hapa. Akamwambia, nakwambia Muhammad yumo humu. Sasa pale ukenda mdahalo, lakini mwisho wa mdahalo ule wakaondoka. Kule mwanzo Allah alimnusuru Mtume, in tansurullaha yansurukum, alimnusuru Mtume kupitia usingizi. Hapa sasa hivi in tansurullaha yansurukum, anasurika Mtume kupitia buibui na njiwa, ndio ikawa nusura yake. Wakaondoka bwana. Walivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar Siddiq